Za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ni kusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa Alhamis ya leo tarehe 30 mwaka huu hapa 2020, tukiwa tunamaliza kabisa mwezi huu hapa wa 4. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Yako mengi sana lakini kabla hatujaanza, tukiwa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, bado tunaendelea kukumbushana kujikinga dhidi ya virusi vya corona kwa kutumia zile zile njia zetu rahisi kabisa. Moja ni kuhakikisha kwamba unanawa mikono yako na sabuni ama kujisafisha kwa kutumia vitakasa mikono, lakini pia kujiepusha na misongamano ya watu. Naitwa Tagato James Tagato kama ambavyo nimekujuza hapo awali, na sasa moja kwa moja nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele, na tukianza na gazeti la Daily News. Kubwa kabisa, waziri mkuu aonya wanaotoa taarifa za uongo kuhusu corona. Idadi ya waliopona yaongezeka kufikia 167. Nyingine iliyopewa kipaumbele, Rais Magufuli aungana na wengi kuomboleza kifo cha Richard Ndassa. Lakini nyingine ambayo imepewa kipaumbele, wataalamu wa tiba asili waunga mkono njia za asili za kujifukiza mapambano dhidi ya corona. Sasa tukihamia katika ukurasa wa nyuma ambako huko zinaandikwa habari za burudani pamoja na michezo. Kocha wa timu ya taifa awatazama kwa karibu nyota wake. Chama cha netball nchini Chaneta chafanya marekebisho ya ratiba, na kubwa kabisa uwanja wa Majaliwa kubeba watazamaji 32,000. Tukihama katika gazeti la Daily News, sasa tunahamia katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Wagonjwa 167 wapona corona. Nimli waja na dawa lishe kudhibiti corona. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Jaji Ramadhan amwagiwa sifa kuzikwa Jumamosi. Tukihamia katika ukurasa wa nyuma, kocha Eymael aiangukia TFF, na habari nyingine, beki Yanga atambia nafasi yake. Habari nyingine, muigizaji Bollywood afariki dunia. Hayo ndiyo yale ambayo yamepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele na wa nyuma katika magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato.